Fiqihi kisharia, wakati umeswali nguo tahara, sehemu unaoswali tahara, mwana fiqihi hakuambia nguo yako lazima iwe ya halali. Huo umeipata kwa kuiba, hiyo umeipata kwa kupokonya, hiyo umeipata kwa njia ya kuokota, hiyo umeipata wewe mwenyewe ni yako umenunua. Fiqihi haikuingilii hii nguo unaoswalia wewe umeitoa wapi. La, fiqihi yakwambia, je, hii nguo ina najisi ama haina najisi? Upande wa kwamba unachokiswalia ni nguo aina gani, umeitoa wapi, ni roho ya ibada, nao ni tasawuf. Tasawuf itakwambia ukiswali na nguo ambao ni ya kuiba ya haramu, swala yako batil. Lakini fiqhi yakwambia madamu nguo ilikuwa tahara, haikuwa na najisi. Lazima tuelewe haya, haikuwa na najisi, ni tahara ile nguo, swala yako sahihi. Sasa tofautisha baina ya swala yako sahihi na swala yako makbul. Swala imesihi, je, imetakabaliwa? Swala yako umeswali kisawa sawa, je, baada ya kuiswali kisawa sawa Mwenyezi Mungu ameipokea?